نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، واستمسكوا بالعروة الوثقى. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumwombea sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, naihusia nafsi yangu halikadhalika na kuhusieni nyote kumcha Allah tabaraka wa taala, kama vile ambavyo ninawahusieni vile vile kushikamana na Uislamu, dini ya haki ambayo ndiyo dini hatakubali Allah tabaraka wa taala dini nyingine isipokuwa hiyo. Waman yabtaghi ghaira lislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fi lakhirati min alkhasirin, na yule anayetaka isiyokuwa Uislamu kuwa ndio dini hatakubaliwa na yeye katika akhira atakuwa ni katika wale waliopata hasara, kwa sababu inna dina inda Allahi lislam, dini ya haki mbele ya Allah tabaraka wa taala ni Uislamu. Leo katika kumalizia malizia hutuba zetu au mfululizo wa hutuba ambazo zinafungamana na masala ya tarbia, maudhui hizi zimechukua muda mrefu, na kila ninapojaribu kufanya ikhtisar tupate kwa mukhtasar tena kwa muda mfupi, lakini tunakuta masaili mengine bado yanahitajika kufafanuliwa, na lengo ni kupata faida, lengo ni kutoa mwongozo. Kama nilivyotangulia kusema katika hutuba zilizotangulia huko nyuma kwamba suala la atarbia, yaani malezi, ni sehemu moja miongoni mwa sehemu mbili za dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa yake alikwenda na msingi huo wa atarbia, atasfia watarbia, kufanya tasfia, kusafisha Pia vile vile kuwalea watu katika usafi, na si tarbia peke yake, kwamba watu wakawa wazungumzia tarbia tu, malezi, bila ya kuwepo atasfia, kusafisha, kuwasafisha watu, kuwatoa katika shirkiyat, itikadi potofu za ushirikina, kuwasafisha watu, kuwatoa katika bid'iyat, katika mambo ya uzushi, kuwasafisha watu, kuwatoa katika safasifi al-akhlaq wa aradhiliha, kuwatoa katika tabia chafu na tabia duni. Kwa kuwalea, kuwasafisha watu kutoka katika shirki kuwapeleka katika tauhidi, kuwatoa katika bid'a na kuwapeleka katika sunna, kuwatoa katika safasifu al-akhlaqi wa aradhiluha kuwapeleka katika makarimu al-akhlaq, na kuwalea watu juu ya msingi huo. Hiyo ndio ilikuwa dawa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da'watuhu mabniyatun ala tasfiyati watarbiya, dawa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam imejengwa katika tasfia na tarbia, na sehemu kubwa ya tarbia inaanza katika familia. Kwanza mtu kuilea nafsi yake na vile vile kuitazama familia yake kwa mujibu wa aya ambayo tulianza nayo mwanzo kabisa, pale Allah tabaraka wa taala aliposema, ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha nnasu walhijara. Alaya, enyi watu, enyi mlioamini, zikingeni nafsi zenu na wale walio chini yenu, ahli zenu, zikingeni na moto nafsi zao kadhalika, zikingeni nyinyi wenyewe kadhalika na ahli zenu, fanyeni juhudi za kuwakinga wao na moto. Bila shaka hili litapatikana kwa kutoa mwongozo ulio bora na kulea watu katika mafunzo, katika utaratibu wa Uislamu. Hili litapatikana. Tumezungumza mengi katika kutoa mwongozo namna gani tutalea watoto wetu, lakini pia tukafikia kwenye kipengele cha kusema kwamba baba anatakiwa au mzazi anatakiwa aandae mazingira ya kumlea mtoto wake, na miongoni mwa mazingira hayo ni mume kumchagua mke amfaa anayefaa katika sheria na mke kumchagua mume anayefaa katika sheria, ikhtiyaru zauja. Halikadhalika kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika istiqbali lmauludi, hili tulizungumzia katika khutba iliyopita. Utaratibu wa kisheria wa kumpokea mtoto, tukaona ndani yake kuna masala ya aqiqa na masala mengine ambayo yanafahamika na tumeyafafanua. Lakini pia katika vitu vyenye kusaidia, itakuwa sasa ndio mwendelezo wa hutuba yetu kwa leo. Katika vitu vitakavyomsaidia mtu kufanikisha malezi yanayokubalika kwenye Uislamu ni kuchunga hivi vitu vifuatavyo. Kwa leo nitataja kitu kimoja na dhidi yake. Mzazi mlezi anatakiwa awapatilize watoto wake kwa kuangalia baada ya masala ya kuwalea katika masala ya imani na ilmu, lakini pia anatakiwa mzazi awaangalie watoto wake katika masala ya matumizi, kula, kuvaa na mahali pa kulala, kwa kadri ya uwezo aliopewa na Allah tabaraka wa taala, bila ya kufanya ubakhili wala kufanya israfu.
Mzazi unatakiwa uiangalie familia yako, usijiangalie wewe peke yako. Ukafanya shughuli zako, ukatafuta pesa, ukapata, ukaingia hotelini, ukanywa chai, ukajipiga mapilau, watoto wako nyumbani hawajakula, wavaa wewe, watoto wako hawavai, wajitazama wewe mwenyewe tu, kama walivyo baadhi ya wazazi, akitoka kazini basi, akirudi nyumbani kalewa chakari, watoto hawajui wamekula nini, wamekaa vipi, wameshinda vipi, hajui yeye. Kwa hiyo wacha kule yule mwenye kunywa pombe, hata wewe ambaye hunywi pombe unatakiwa usijipendelee wewe mwenyewe binafsi, uangalie watoto wako katika upande wa matumizi yao, na hili ulipo kipaumbele kwa sababu ni wajibu juu yako, na kinyume chake ni kuipuuza, ni ihmalu nafaqat ala alawlad wataktiru alaihim, ni kuipuuza familia kwa kupuuza watoto katika masala ya matumizi na kuwafanyia ubakhili. Wengine si kama hatoi, atoa, lakini ni bakhili. Kile anachokipata ukilinganisha na kile anachokitoa utakuta havilingani. Kwa hiyo watoto hata wakila pia wanyang'anyia tayari, sasa utaratibu wa kunyang'anyia. Hata ukimpa jisahani la pilau peke yake atakula anyang'anyia, aona kama watu watakuja. Ndivyo alivyolelewa. Malezi mabaya kabisa. Kwa hiyo wazazi watakiwa waliangalie jambo hili, kwa sababu lina madhara katika akili ya mtoto, lina madhara katika makuzi yake, linapelekea kuharibika mtoto wako. Anaweza kuhadaliwa kwa kitu kidogo tu nje, akafanya jambo ambalo wewe hukutarajia kama anaweza kufanya jambo kama hilo, lakini kwa sababu ya kule kunyimwa kula kwao, kwa sababu yale matumizi namna yalivyokuwa dhiki kwao, na baba yake yuko hai na pengine uwezo uko nao, Allah tabaraka wa taala amemjalia hilo. Kwa hiyo wale ambao Allah tabaraka wa taala amewafungulia sehemu katika riziki, basi wasijijali wao nafsi zao tu, na wazitazame na familia zao. Na Allah tabaraka wa taala anaweza kuifanya finyu riziki yako kwa kujaribu tu imani yako iko vipi, lakini pia anaweza kuifanya finyu riziki yako kwa sababu ya maasi, ikawa wahangaika, kile unachokipata hakina baraka ndani yake. Sasa angalia riziki yako na jiangalie ukoje. Unaweza ukajaribiwa ukafundishwa, ikawa wewe hupati kile cha kukutosheleza, ukajikuta umeingia katika mambo ya haramu. Waona maadamu sipati hiki cha halali, wacha niuze unga, wacha niuze gongo, wacha niuze bangi, wacha niuze mirungi, wacha niibe, wacha nitapeli. Lakini ndio zidi kujipotezea mwelekeo. Allah tabaraka wa taala anaondosha baraka katika ile riziki unayoipata, watoto wako wanakuwa katika makuzi ya haramu. Kwa hiyo ni lazima uangalie nafaka, matumizi kwa watoto wako yana athari kubwa sana katika mustakbali wao, na wala usije ukalipuuza jambo hilo. Pia kwa upande mwingine, tunawanasihi watu wale ambao Allah tabaraka wa taala amewapa kidogo akawafungulia, wasifanye israfu, wasifanye israfu katika matumizi yao, wakawakuza watoto wao katika malezi ya israfu, ikawa vyakula vyaliwa kwa israfu, mavazi kwa israfu, watoto hawajui kula na kumaliza chakula na kupanguza sahani. Kila siku wakila lazima kibaki kikanyagwe. Leo unacho, kesho huna. Angalia, kuna wengine Allah tabaraka wa taala hajawapa. Kwa hiyo angalia sana riziki, usiwalee watoto wao katika mazingira ya israfu. Wala tubadhiru tabdhira inna almubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaitanu lirabbihi kafura. Sifanye ubadhirifu, kwa sababu wenye kufanya ubadhirifu ni ndugu zake sheitani, na sheitani amemkufuru mola wake.
Alkadhalika, katika mambo ambayo yanatakiwa uyaangalie sana ili ufanikiwe katika malezi yako ni kujipinda wewe mzazi au nyinyi wazazi na nyinyi walezi katika kuweka uelewano baina yenu katika ndoa yenu, baina ya baba na mama, muishi kwa usalama. Haina maana kwamba wanadamu watu hawaruhusiwi kugombana katika nyumba. Basi ule ugomvi wenu huwe umesimama katika misingi ya sawasawa, lakini pia kabla ya ugomvi ujitahidi uepushe zile sababu za kuleta malumbano na ugomvi katika nyumba. Na kama ikiwa hakuna budi, mathalan imetokea namna hiyo, basi hata ule ugomvi wenu uwe katika utaratibu, katika ustaarabu, kwa sababu nizaa na shiqaq ni mavutano baina ya baba na mama na ugomvi uliopo baina yao na mapigano, wengine wakapigana, watoto wao wakaingilia kati, kundi hili lamsapoti baba, kundi hili lamsapoti mama, ikawa watu wapigana kwenye nyumba. Haya mambo yapo kwa baadhi ya watu. Au wengine wakasimama upande wa baba, wakawa upande wa mama, akawa wampiga baba, sasa baba amezidi. Ziko familia sampuli hii, hapa wanaharibu kabisa mustakbali wa watoto. Kwa hiyo wazazi waliangalie jambo hili, wasiingize migongano au migongano yao wasiidhihirishe kwa watoto wao, na kuwa na heshima na adabu katika maongezi. Afahamike nani mkubwa nani mdogo, yaani kiongozi katika wao, nani ambaye anatakiwa aseme. Na inapotokea mizozo kama hiyo, basi aseme mmoja na mwingine amsikilize mwenzake kwa sauti ambayo hatawasikia watu wengine. Lakini baadhi ya familia ikishatokea migogoro baina yao, basi mtaa mzima utakuja, baba atukana, mama atukana, watajiana siri zao za ndani. Hii inaonyesha kwamba hata hawa wazazi wenyewe wamekosa malezi, hawana adabu, hawajui heshima zao. Sasa Muislamu hatakiwi kuwa namna hiyo. Unaonyesha mfano mbaya kabisa kwa watoto wako. Kwa hiyo katika mambo ambayo pia yanachangia kutengeneza malezi yaliyo mazuri ni kuziba ile mianya ya ugomvi baina yenu, mpaka watoto wanahisi kwamba baba na mama hawajawahi kugombana hata siku moja. Kwa ule ustaarabu mlionao na ule yale maadili mliokuwa nayo, na hili mtakuwa mnajenga heshima baina yenu na mnajenga upendo kwa watoto. Wanawapenda nyinyi, hawatapenda kuona kwamba iko siku mmetengana, kwa sababu hawajaona kwa nyinyi migogoro yoyote. Hili ni jambo la kulizingatia, na lau kwamba tulitolea ufafanuzi ni jambo pana, lakini tutosheke tu kwamba tunatakiwa tujenge mazingira ya upendo na maelewano baina yetu, na tusiingize ugomvi, ugomvi ambao utawaathiri watoto. Na hatima ya ugomvi huu inapelekea nukta ya tatu, kujichunga kwa kiasi kikubwa sana kulinda hali za talaka zisitokee katika nyumba. Wazazi waishi kwa pamoja. Haina maana katika Uislamu kwamba kuna pingu za maisha. Katika Uislamu hakuna pingu za maisha. Fa imsakun bimarufin au tasrihun biihsan, kuna kuishi kwa wema au kuachana kwa ihsan. Lakini pamoja na hayo, Uislamu umehimiza sana watu kufanya muashara ulio mwema, waashiruhunna bilmaruf, tangamano nao hao wanawake kwa wema. Jitahidi, toa bidii yako yote uhakikishe unaishi na mke wako kwa uzuri, na mke anaishi na mumewe kwa uzuri, na haya yatakuja kwa kila mmoja kutimiza haki ya mwenzake. Aqulu qawli hadha wastaghfiru llaha li wa lakum wa lisairil muslimin. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد. معشر المسلمين، ndugu zangu Waislamu, suala ambalo tunatakiwa tulizingatie sana ni kulinda ndoa zetu. Na nikisema hivi sikusudii kwamba Uislamu umeharamisha kuachana, na inafika wakati sasa inakuwa sasa ni wajibu muachane. Unafika wakati inakuwa unaambiwa ni wajibu muachane, na hasa zinapokuwa zinavunjwa haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, mmoja akaritaji, ndoa inavunjika moja kwa moja, si lazima talaka, mmoja akawa kafir, au mwingine akafanya kitu ambacho ni kinyume na Uislamu, bali kinampelekea katika ridda, kama tarku sala, kama kuacha kuswali. Ikawa mtu hataki kabisa kuswali, swali kaswalini nyinyi bwana, au niombee dua, miaka inakatika, hapo hakuna mume. Kama ni mume haswali, au kama ni mke hapo hapana mke. Kwa hiyo hili jambo takiwa ulifahamu, hizo ni haki za Allah. Au mtu anaingia katika shirki billahi al-akbar al-mukhrij min al-milla, afanya jambo la shirki kubwa ya kumtoa katika Uislamu kabisa. Usiseme yani namvumilia mke wangu, tushazaa watoto, itakuwaje? La, kuna mipaka ya kisheria, na mara nyingine si lazima utoe talaka wewe, ndoa yavunjika, kwa maana mkiishi mwazini. Sasa wewe sema tu watoto wangu, mama, itakuwaje, si itakwenda wapi? Lakini kuna mipaka ya kisheria, hutakiwi kuivuka mipaka hiyo. Leo sio wakati wake wa kuizungumzia mipaka, inasema tu kwamba tunatakiwa kujitahidi tulinde ndoa zetu na tuchunge sana hali za talaka. Talaka ni kitu kibaya sana, hasa kinapokuwa talaka hii haina sababu au imeletwa na vitu ambavyo havina faida, kinaweza kuepukika. Talaka ni kitu kibaya sana ambacho kinaathiri katika malezi ya watoto. Katika hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea kwamba Ibilisi llain ameweka kitu chake katika bahari, anatuma ba'that, anatuma majeshi yake yanatembea katika ardhi yakiwashawishi watu kufanya mambo mbalimbali ya kumwasi Allah tabaraka wa taala. Kisha jioni wanarudi kwake, wanapishana kutoka hawa wanakuja hawa. Kila mmoja akifika pale anaelezea yale aliyoyafanya kwa bosi wao. Mimi nimefanya hivi, nimemkamata fulani, nimemshawishi mpaka kaua, nimefanya fulani mpaka kafanya hivi, mpaka kafanya hivi. Anawataja wale watu kwa yale mambo waliyofanya. Wote naambia mjafanya kitu. Mmoja anakuja anasema, mimi sikuwaacha fulani na fulani mpaka wakaachana, mke na mume mpaka wakaachana. Kaambiwa wewe ndio unastahili kupandisha cheo. Ibilisi ampandisha cheo yule ambaye amefanya fitna baina ya wanandoa mpaka wakaachana. Kwa sababu gani? Naam, kwa sababu katika kuachana wazazi wawili, wanandoa wawili kuachana, madhara yake ni makubwa sana kwa malezi ya familia. Na haya wanayafahamu watu ambao ilisikia wazazi wao wakaachana, pengine na wao wakiwa wadogo, wanafahamu adha yake. Baba yuko mashariki, mama yuko magharibi, na wengine wakalelewa na mama wa kambo, na ile adha ambayo wameipata katika malezi yao. Kwa hili ni jambo ambalo wewe unatakiwa uliangalie, usije ukaona kwamba ni sifa kwamba ameoa vyuo 40, kaoa vyuo 20, ndoa 20 kaoa huyu, kaoa, ukaona kwamba huo ni ufahari. Si ufahari.
Inaonyesha kima cha akhlaki zako, kwa sababu kila utakapojitetea kusema mimi nimeona hakunifaa nikamwacha mwingine, basi mpaka wafika wanawake 10 wote hawafai, wafaa wewe tu. Una ila, una kasoro wewe, una kasoro katika kuchagua au una kasoro katika maisha yako, una bubu. Akhlaki zako wewe ni ngumu, unatuonyesha kwamba wewe uko hivyo, hujielewi. Lakini sasa unatoa madhara kwa watu, kwa sababu huyu kwa mama yake sijui yuko wapi, yule kwa mama yake sijui wapi, sijui mwingine, yani balaa. Unatoa watoto mbalimbali katika sehemu mbalimbali, hawana malezi ya sawasawa, hawana baba wa kuwalea, au kuna wewe mwenyewe mama yao hayupo. Basi itokee kadari ya Allah tabaraka wa taala kwamba wewe umekufa au mke wako amekufa. Haya ni masala mengine, lakini usifungue mlango wa sampuli hiyo, utawadhuru hawa watoto wako, utawaacha waishi wakiwa wanaishi kama mayatima, na hali ya kuwa wazazi wao wako hai, wanaishi katika ukiwa. Kwa hiyo hili ni jambo la kulitazama. Haya ni mambo muhimu, kwa sababu ni katika vitu vyenye kuathiri katika malezi, salban wa ijaban, ima kwa uzuri au kwa ubaya. Mkiishi kwa uzuri mtafanikiwa biidhnillahi kuwalea watoto wenu vizuri, na mkitengana au mkaishi kwa ubaya, basi watoto wenu watakuwa katika malezi mabovu. Na Uislamu umetupa mwongozo katika mambo haya. Kadhalika, nukta hii ni ndefu sana na inajitegemea, atakiwa itolewe maelezo peke yake. Lakini nukta nyingine ambayo pia tunatakiwa tuifahamu, ina athari katika malezi, ni watoto wako, kuchunga wakati wa watoto wako na kuchunga umri wao, kuwatazama, kuangalia katika hili. Mtoto kukadiriwa na kusimamiwa, kwa sababu wewe mwenyewe unaweza kujihukumu kwamba sasa hivi huu ni wakati wangu wa kufanya kitu fulani, una ratiba yako. Pamoja na kwamba watu wengi wanaishi tu hawana ratiba. Anaweza akakaa akasema njia panda, nende huku au nende huku, akafikiria ngoja nende huku kwanza, mara akageuka na kwenda huku, yaani kwa maana kwamba hana yeye mwongozo wowote wa kumuongoza wa kuishi kwamba mimi nifanye nini sasa hivi. Watu wengi wako sampuli hiyo, hawajielewi. Atakwenda hapo atakaa atazungumza maskani, watu wakichanguka atafikiria nikakae wapi, atafika mahali pa kwenda kukaa ili azungumze, apige domo. Kuna watu wa sampuli hiyo. Sasa hawa maisha yao yako kwenye tabu sana, kwa sababu wewe hutakiwi kuishi namna hiyo, ikawa kama mnyama au kama vile mbuzi, akishaona majani yako pale atakimbilia pale, kuna tawi jingine kule atakimbia kule, yaani kwa maana hana ile manhajia katika irtikazi katika mambo yake, kwamba akawa nafanya jambo hili nafanya hivi mpaka nimalize hivi. Sasa Muislamu hayuko namna hiyo, anachunga sana wakati wake kufanya mambo yake kwa mahesabu. Na ukipanga wakati wako ukafanya mambo yako kwa mahesabu, unajikuta kwamba wakati haukutoshi. Wakati kweli hautoshi, utatosha vipi na wewe una mambo mengi ya kufanya yanayokukabili? Sasa ikiwa mzazi kwanza mwenyewe ajitambua, pia atakiwa watoto wake awapangie, kwa sababu mtoto hawezi kujihukumu katika hilo kwamba sasa ni wakati wa kucheza, wamwachia, kwa sababu watoto pia wana wakati wao wa kucheza, bali hupewa fursa kubwa ya kucheza watoto na sheria. Cheza, wanasema inamjenga kimwili na inamjenga kiakili mtoto, lakini pia uangalie kwamba acheza vipi na nani. Hii nukta nyingine. Kwa hiyo ni kuudhibiti wakati wa mtoto wako, asiwe ni mchezaji sana, wala asiwe ni mtu wa kujiinamia peke yake sana. Ataathirika katika maumbile yake na akili yake na ufikiriaji wake. Kuna watoto hucheza masaa 13, wakati wote yacheza. Akitoka kwenye matope atakwenda kwenye hivi, akitoka kwenye hivi akapanda kwenye mti, akitoka hivi mchana kutwa, hakuna kuswali, hakuna mpaka kula pia asahau. Sasa haya ni makosa, natakiwa wewe umsimamie mtoto wako, kwa sababu katika vitu vyenye kudhuru watoto ni alfaragha, ni ile faragha iliyopitukia.
Watoto tu mpaka watu wazima. Na ndio mmoja katika washairi akasema, inna shababa walfaragha waljida mafsadatun lilmar'i aya mafsada. Inna shababa walfaragha waljida mafsadatun lilmar'i aya mafsada. Ujana, faragha na utajiri, hivi vitu vinamharibu mtu sana kuliko vitu vingine. Ujana ni katika vitu vyenye kuwaharibu watu. Watu wengi huharibikia kwenye ujana kwa sababu ya ile nguvu aliyokuwa nayo na damu inamchemka. Kadhalika faragha, wakati mtu kuwa nao, ikawa wakati wake hautumii vile inavyotakiwa, uko wazi tu wakati wake, kuna mambo mengi yanaweza kumtokea. Kadhalika utajiri. Kwa hiyo si mtoto tu anaharibika na faragha, la, hata mtu mzima. Kwa hiyo wewe muangalie mtoto wako na faragha yake, mpeleleze katika hili, yaani utoe wakati wako kwa ajili ya jambo hili. Sasa sio wale ambao hushughulishwa masaa yote katika maisha yao, hawapati fursa ya kukaa na watoto wao, sijui watapatiliza vipi faragha kwa watoto wao. Na jambo la mwisho ambalo namalizia, mambo yako mengi, pia mchagulie mtoto wako watoto wenzake wenye maadili wa kucheza nao, alkhulqa assaliha, ule mchanganyikano mzuri, kwa sababu ukimwachia tu kwamba hawa watoto hivi, hakuna cha watoto, kuna mambo wewe huyajui, watoto wayajua. Sasa ukisema hawa watoto tumwache ende, watoto wenzake tu, nendeni huko, itakuja kugharimu jambo hili, utagharimika. Kwa hiyo lazima uangalie pia mchanganyikano wa wale watoto ambao wanachanganyikana na mtoto wako. Haya ni katika mambo ambayo unatakiwa uyazingatie, na atakusaidia wewe katika kulea, kwa sababu watoto wa rika lake wana athari kubwa katika maisha yake, kwa sababu wana muda mwingi wa kukaa pamoja. Wewe angalia tu katika maisha yako, kuna kipindi umekaa na wazazi wako, kuna kipindi uko na marafiki zako. Angalia ule muda uliokuwa na marafiki zako na baadhi ya mambo uliyoyaiga kutoka kwao na mambo mengi, mambo uliyojifunza kutoka kwao ni mangapi? Kaa ufikirie katika maisha yako. Na ule urafiki ukishaingia katika nafsi, hata ukikaa ukafikiri, nilikuwa na rafiki yangu huyu, si yuko wapi, watamani kwa vile mlivyoishi. Wewe umemuathiri na yeye amekuathiri. Sasa kama akiwa ni mtu mwovu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhaliluh. Mtu siku zote anaishi anakuwa kwenye tabia ya rafiki yake. Basi mtu atazame mmoja wenu ni nani atamfanya rafiki. Huyu ni mtu mzima, anaweza kujichagulia, yeye mtoto mdogo. Kwa hiyo lazima umchague mtoto wako, umchagulie mazingira. Miongoni mwa mazingira hayo ni mazingira ya kusoma, mwalimu wa kumsomesha. Fuatilia vitu hivi, asomeshwa nini? Maana watoto hueleza, akitoka shule mtu sasa, leo umesoma somo gani? Leo tumesoma hesabu, tumesoma geography, tumesoma kadha, tumesoma kadha. Mwalimu wa hesabu alipokuja akafundisha nini? Alisemaje mwalimu? Watoto wanaeleza wengine kwamba mwalimu alisema hivi na hivi na hivi, ilikuwa hivi na hivi na hivi. Atakueleza kila kitu, hata yale mambo ambayo si sawa atakueleza kwa mwalimu kasema hivi. Usiache tu huko shule huko basi, akala madaftari yake, wewe hujali. Kuna watu waharibifu. Kwa hiyo lazima umfuatilie mtoto wako hatua kwa hatua ili ujue. Ibaki sasa qadari ya Allah tabaraka wa taala peke yake, maana hidaya iko kwenye mkono wa Allah tabaraka wa taala, yahdi man yasha, yeye anamuongoza anayemtaka subhanahu wa taala. Lakini wewe unatakiwa utoe sababu za kumfuatilia na kumlea mtoto wako, kwa sababu wewe utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Maadamu umepewa mtoto, umekuja hapa duniani, Umeoa, umepewa watoto, basi utakwenda kuulizwa kuhusu mtoto mmoja baada ya mwingine. Atasimamishwa huyu, simama wewe baba, wewe labda ndio uko hapa, haya sema kuhusu huyu, huyu ana kadha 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 kadha. Yeye atasema baba huyo atakushtakia wewe, baba ndio kanipeleka huku, baba hakunipa hiki, baba hakuniangalia hili, baba hakunielekeza, baba hivi, hajiteteze. Mtoto wako sijisifu nafika 20 mimi, utaulizwa mmoja baada ya mwingine kuhusu watoto wako. Watahesabiwa kuhusu watoto wao na mambo walioyafanya, na wana haki zao, kama ziko walizozikosa umewanyima, watazitaja mbele ya Allah tabaraka wa taala, na Allah anajua zaidi yaliyotokea. Sasa sio ukaona tu kwamba hawa watoto washakuwa wana mambo yao, lakini kuna kipindi ambacho wewe utaulizwa kuhusu wao, ilikuwaje? Toa maelezo. Hivi kweli sisi tuna maelezo ya kueleza kuhusu watoto wetu, namna wanavyokuwa malezi yao, mazingira yao, wanaokulia, wanaochezea, wanaosomea? Tunaweza kutoa maelezo mbele ya Allah kukinaisha? Au tunaona bora tu mdomo ende kinywani, hakuna shida, usiku wengia, mchana watoka, wengia mchana watoka, basi. La, tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu watoto wetu. Ilipokuwa hivi ulitumia hatua gani? Ilikuwaje? Mwenyewe hakutaka kusoma, mimi nikaona niachane naye. Kwa hivyo alipokataa kusoma, alipokataa kuswali, alipokataa kujifunza dini, umeona uachane naye. Lakini tukirudisha upande mwingine, je, alipokataa kukutii wewe, wewe si mzazi, pengine ulitoa amri fulani, mimi sitaki hili, nataka hili, mtoto akakupinga katika hilo, ukakorofishana na yeye katika hilo, mkawa mmegombana, wewe ulichukua hatua gani? Sisi tutaona wazazi hutoa maneno makali kabisa, mengine wala sio kisheria kwa watoto wao, kwa sababu wamepingwa wao. Baba kapingwa na mwanawe, hawasemani, sitaki suluhu, sitaki kuelewa, yeye ndiye baba, ajifanya yeye baba, hana baba yeye, mimi sio baba yake. Basi mtu amekuja juu, ameshughulika, hataki kusikia hili wala lile, kwa sababu mtoto wake tukampinga, haafikiani naye. Lakini alipopingwa Allah, yasema shauri yake. Ndivyo tunavyoishi sisi na watoto wetu. Lakini nawaambia kullukum ra'in, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote nyinyi ni wasimamizi, ni wachungaji, na nyote mtakwenda kuulizwa kwa vile ambavyo mmepewa katika kuvisimamia. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك أن تنصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد.